Na dunia inakaribia kugawika mapande mawili, na hiyo yote inatokea kwa jambo moja maarufu la kuhusu Palestina na Wazayuni wa Kiyahudi. Watu wengi wanaweza wakalitazama jambo ama vita vya Israel na Palestina kama vita ya nchi na nchi, ama vita vya siasa, ama vya kabila, kwamba wale Waarabu au Wayahudi. Lakini kama bado upo huko na kama kuna mtu amekuaminisha hivyo, faqad naqadta sura, ndugu yangu Muislamu, toka huko, utakuwa umevunja ama umeing'oa, aqla'ta suratan min alquran, utakuwa umeing'oa sura nzima, aya 111 ndani ya Quran, sura nzima aya 111. Yaani kama unaaminishwa kwamba zile vita zinapigana kule shekhe ni wa Palestina, wakorofi, Wayahudi, wa hivi, wamewachokoza, ni siasa, Hamasi, sijui nani, Benjamin Netanyahu, yani ukapiga piga porojo za siasa siasa, ndugu yangu, na ukabakia unaamini hivyo, basi ndugu yangu umeng'oa sura nzima ndani ya Qur'ani, umeitupa darbul hait, umeirusha kwenye ukuta, pa umeipiga huko. Wiki nzima hii tumesikia dunia ya Magharibi, dunia ya Amerika, dunia ya Afrika, dunia ya Asia, Middle East yenyewe ikiwa katika inagawika. Kuna watu wanasherehekea kwamba Wapalestina wamewapiga Wayahudi, wanafurahi, na kuna watu wanasema ngoja tuwakomeshe, hadhihi jaisha la tuqhar, aljaishu la tuqhar, aljaishu alladhi la yuqhar, jeshi la Waisraeli walishindwa. Sasa ndugu zangu, nimeona sisi kwenye mimbari yetu hii lazima tufanye taaliq, lazima tutoe comment, na hii ni sadaka yetu kwa ndugu zetu, kwa wenzetu, kwa ajili ya msikiti wetu, ule msikiti ambao unafanyiwa fujo na umetawaliwa na watu wake. Ni msikiti wangu mimi total maa bil maa, na ni msikiti wako wewe maa bil maa. Kwa hiyo isije ikapita hilo jambo kalichukua ni siasa, Sheikh. Hapana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema kwenye maneno fi ma rawahu fi sahihaihima, kad rawa al-Bukhari wa Muslim fi sahihaihima, wamepokea Bukhari na Muslim katika sahihi zao, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema mathalul muslimina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atifihim kamathalil jasad idha ishtaka minhu al'adhu tadaa anhu sa'ir al'a'dha bil sahari wal humma. Mtume anasema sallallahu alayhi wa sallam, mfano wa Waislamu walivyo ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja, wa mwili mmoja. Ule mwili, kiungo chochote kikipata tatizo, mwili wote unaguswa na kuumizwa na tatizo lile. Ndiyo mfano wa Waislamu. Mtume anasema, yani mimi, wewe na Muislamu yote, sisi wote ni mwili mmoja. Yani kama vile unavyoona hapa, mimi mwili wangu ulivyo hapa, sikio langu tu ili hapa likijeruhika, macho yatakuwa hayaoni vizuri, macho yatashindwa kuweka usingizi, miguu itashindwa kutembea, mikono itakosa raha, tumbo litakuwa hasikii njaa, kukaa hapakaliki, kuoga hapaogeki, alimradi kubeba na sikio bwana linafanya linafukuta shekhe, sio kuna mdudu gani bwana, hata sielewi. Yaani mtu unashughulika na hili swala mpaka na biashara zako na uchumi wako na kazi yako inaweza ikasimama kwa sababu ya sikio tu moja limeguswa. Hivyo hivyo ikitokea kidole cha mguuni kimeingia mdudu au kucha umefanyaje mpaka nini sio nini, vyote vifanyi kazi. Hivyo ndivyo Waislamu walivyo. Ikitokea kukesha kwa sababu ya ya kiungo kimoja au kwa ajili ya homa, ni mwili wote. Huwezi kusema mguu utalala afu mkono ubakie macho. Vyote havilali. Ukisema kwamba sijui mimi sisikii njaa, huwezi kusema kwamba nipitishie labda kwa sababu mdomoni, nipitishie miguuni. Mwili wote hauli. Wale wanaofanyiwa mambo mabaya kule Palestina ni Waislamu. Kwa hiyo umefanyiwa wewe. Umefanyiwa wewe. Wale wanavyouawa, ameuawa kaka yako, ameuawa ndugu yako, ameuawa mama yako, ameuawa rafiki yako, ameuawa muumini mwenzio, lazima uguse. Ile Palestine ni ardhul muqaddas, ni ardhi tukufu baada thalitha, baada Makka wal Madina. Baada ya Makka na Madina inafuatia ile pale shekhe. Ni Masri Nabii. Mtume amepelekwa pale, kapanda pale. Kuna msikiti ule una lile qubba al-fidda, lile rangi kama ya fedha, silver. Alafu kuna lile nyuma yake kidogo linaitwa qubbatu khadra, qubbatu hamra, yani safra, lile kubba la rangi ya dhahabu lile. Lile pale ndio kwenye jiwe ambalo mtume alipanda pale kwenda mbinguni. Pale ndio kwenye mlango wa kwenda mbinguni pale. Vyote pale vimekaa ndani ya uzio pale. Pale ni sehemu yetu. Pale sio sehemu ya Palestina. Muislamu aliyoko Marekani pale ni kwake. Aliyoko Europe, Ulaya pale ni kwake. Aliyoko Afrika pale ni kwake. Pale ni kwetu wote. Kwa hivyo mnavyosikia hii wiki nzima pale watu wanapigwa, majumba yameteketezwa, ukiangalia vyombo vya habari, wakalatul anba wamefanya habari muzayyaf, wamechuja. Sheikh, wewe lazima uguswe. Kwa hiyo mimi hotuba yangu ya leo, my ta'liq, my comment, yani comment yangu mimi au maoni yangu au mchango wetu sisi ni kuwaombea dua. Sisi hatuwezi kusema tutachanga fadha labda nini, hali yetu taabani, labda na kitaba gudulia simtungi. Nyuma hapachezi, mbele hapatikisiki. Duniani tunatafutwa, akhera tunaulizwa. Haya hata dua. Kwa hiyo sisi shekhe, hotuba yetu leo wiki ijayo tutaileta vizuri, lakini mjue kwamba Waisraeli wanawashambulia ndugu zetu wa Palestina. Na hao Waisraeli hao mabwana, kwa watu wanaosoma historia, namuona mwalimu mmoja wa historia hapa anaweza akaniunga mkono baadaye. Kwa wanaosoma historia, after Second World War, baada ya vita vya pili ya dunia, vita ya pili ya dunia mwaka 1945 47 inaishaishia pale. Wale Umoja wa Mataifa walikaa wakataka kuwatoa huko Ujerumani walikuwa wamekaa kwa wingi, walikuwa waletwe hapa Uganda. Nyie mnakaa msome historia. Sisi wa Tanzania tulikuwa victim. Unaona wanaofanyia Palestina hayo miaka 47 iliyopita, miaka ngapi, miaka 60 ngapi iliyopita, tulikuwa ndio sisi wa victim namba moja. Kwa sababu ilikubalika kabisa katika kikao cha Umoja wa Mataifa kwamba Waisraeli, kwa sababu kule Hitler ameshawaangamiza, amesha nini na nini, hataki waletwe hapa nini hapa Uganda, waje wawekwe pale. Kwa hiyo wale watu wasikia militutu, mavipigo, mitama, tungekuwa tunapigwa mimi na wewe. Hiyo ndio historia sherehe, sio dini tena hii. Mimi naongea historia. Mwaka 1947 walikuwa waletwe hapo Uganda. Walimu wa historia na wanaosoma historia wanajua habari hizi. Kwa hiyo unaweza kuona kama shekhe ile imetokea kule, lakini ingekuwa wangepitisha na wakakubali, ilikuwa iko hapa karibu shekhe. Sasa hizi ungeshachukua labda hapa Tabora, sasa hivi tunachezea tunaruka vichua chua tu hapo. Kabisa, watu ni hatari sana. Sasa wale sio wameanza leo wala jana. Hao Wayahudi hao ndio watu wa kwanza kumwambia baba yao mjinga. Ni watu wa hovyo tangu tangu. Kanu wamazalu wasayadhallu. Walikuwa ndivyo walivyo na wataendelea. Walimwambia inna abana la fi dhalalin mubin. Hawa ndio waliotaka kumuua Yusufu. Uqtulu Yusufa au itrahu ardhan yakhlu lakum wajhu abikum watakunu min ba'dihi qauman salihin. Hawa Mayahudi hawa ndio ambao walisema in saraqa faqad saraqa akhun la aki, yani hawa ndio wale ambao walimuua Yesu. Kwa lugha sio walimuua, of course, walimsumbua kwa sababu kuua ni katika imani nyingine. Sisi hatuamini katika kuuawa kwa Isa. Sisi bal rafahu Allahu ilayhi wama qataluhu wama salabuhu wama qataluhu walakin shubbiha lahu. Hawa ndio walimfanyia mambo haya. Hawa ndio Musa walimwambia arna Allaha jahara. Wewe Musa unatuambia kuna Mungu, kuna Mungu. Sasa tunasema hivi, usituletee upumbavu. Tunataka tumuone na sisi. Mbona kwa unatuambia tuwe peke yako? Hawa ndio Mayahudi waliofanya mambo. Una vituko. Hawa unzilat alaihim at-taurati waz-zaburi wal-injil. Kwa ukorofi wao hawa, ukisikia Taurati, ukisikia Zaburi, ukisikia Injili, ilishuka kwa ajili yao ili waangalau waelewe.
Lakini hawakuelewa. Waqatlahum al-anbiya, hawa ndio ambao wanasema lan yadkhula aljanna illa man kana huda au nasara. Hawa wanasema sasa hamna mtakaingia. Sheikh, wana mambo ya hovyo. Kanu wama zalu wasayadhallu, ndio hawa hawa ams wal yawma wa ghad, jana leo na kesho. Mayahudi ni hao bwana. Kwa hiyo mimi naomba Sheikh, jamani, Allahumma ansur wa thabbit wa waffiq rijal al-abtali fi al-Aqsa al-Filistin. Mwenyezi Mungu, hutuba yetu hii naomba uiweke katika sehemu ya mchango wetu kwa ajili ya kuwanusuru, kuwapa ushindi, kuwapa nguvu na kuwathibitisha katika mapambano bila kurudi nyuma, na kuwawafikisha. Ile silaha ni chache, lakini ziwe na muwafaka. Mashujaa wanaoilinda Palestine, wanaoilinda Aqsa al-Muqaddas. Pale Gaza wako watu milioni mbili, milioni mbili wametekwa mpaka leo, hawajui wanakula nini, watavaa nini, watatibiwaje, hivi ninavyoongea milioni 2. Sisi hatuwezi kufanya kupeleka chochote kule, tuwaombee dua inshallah. Usikum salata ala sahibi taj al-mi'raj faqad amara Allah subhanahu bis-salati alayhi bada bi nafsi ta'dhima wa thanna bil malaika wa thalatha bikum ayuha al-bariya jinnihi wa iz qala Allah ta'ala inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم، وبارك عليه وعلى آله وأصحابه كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين واختم بالخير أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهلك اليهود وأعوان اليهود، اللهم اهلك اليهود وأعوان اليهود، اللهم أهلك اليهود وأعوان اليهود، وافعل بهم كما فعلت بعاد وثمود وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب. اللهم صب عليهم صوتك عذاب، اللهم صب عليهم صبا، اللهم صب عليهم صبا. اللهم إنهم أصحاب المكايد وأنت أكبرهم مكيدا. اللهم نكس رؤوسهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم رمل نساءهم، اللهم يتم أطفالهم، اللهم اقتلهم بدنا وحصرهم عددا ولا تغادر فيهم أحدا. اللهم إنهم أصحاب المكايد وأنت أكبرهم مكيدا. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم دمر ديارهم ولا تذر منهم من باقية، إنك ربي على كل شيء قدير. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان، وانصرهم في الشام وخاصة في فلسطين على اليهود الغاصبين. اللهم إنهم عراة فاكسهم، وإنهم جياع فأطعمهم، إنهم حفاة فحملهم، اللهم إنهم ضعفاء فقوهم، اللهم إنهم قليلين فأكثرهم برحمتك ربنا وأنت أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ربنا اغفر لنا واغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، واجعل اللهم في قبورهم الضياء والنور والفصحة والسرور والبهجة والحبور والمغفرة على أهل القبور، إنك ملك ورب غفور رحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحية فيها السلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. بعد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.